Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kufuatilia mafundisho haya. Leo Mungu ametupa neema na leo nataka tujifunze kitu ambacho kitaweza kutusaidia. Leo tuna topic nasema hivi kwamba uwezeje kutabiri bila kukosea, lakini pia uweze kupatia pale unapotabiri. Lazima tujue kusoma Yeremia 1:5, maandiko yanasema kabla ya kukuumba na alikujua, kabla ya kukuleta duniani na alikutakasa. Na kumbuka wapo manabii asilimia kubwa wa aina mbili, huwa kuna general practitioners, lakini pia kuna specific prophet. General practitioners ni wale manabii ambao wao hutumia neno la Mungu kutoa unabii wa maisha ya watu, kwamba yeye anaweza kusimamia neno ili kusudi kumtabiria mtu au kufundisha mtu. Kumbuka unabii lengo ni kufundisha, kuelekeza, kuongoza, muda mwingine kuonya. Kwa hiyo mtu anapokuwa yuko general practitioner, ina maana ni mtu ambaye yeye anajikita kwenye vitu vyote na anaweza asione muda mwingine kwa macho, yani macho yake yasiwe yamefunguliwa, lakini anaweza kusimamia neno na kufundisha neno vizuri na kusimamia ile kweli ya neno na kutabiri juu ya neno na kuwaombea watu juu ya neno, na kweli watu wakapata matokeo. Lakini specific prophet ni wale ambao Mungu amewafungua macho ili waweze kuona, kutazama maono na kuweza kuhusika kwa namna tofauti tofauti, hata kama akipita mtaani aweze kuona vitu visivyoonekana. Ina maana asilimia kubwa muda mwingi wao wanakuwa wamefunguliwa macho, wale ni specific kwenye mambo fulani fulani. Sasa kitu ambacho tunatakiwa kujua ni kwamba katika kufunguliwa macho au masikio, si yale macho ya rohoni ya mwilini na masikio ya mwilini. Unaweza kuwa hapo, kuna ambao wanaona maono ya moja kwa moja, unaweza kuwa hapo lakini unaona picha ya kitu fulani au picha ya mtu fulani, na ukiwa unaendelea au ukimwona mtu unaweza kuona picha fulani. Lakini kuna yule ambaye mpaka afumbe macho. Lakini pia kuna mwingine anapata taarifa kupitia ndoto, anapolala akaota, ina maana Mungu pia anamtumia kama nabii. Ukisoma kitabu cha Hesabu 12 mstari wa 6, maandiko anasema akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono. Lakini kwa Musa mtumishi wangu, yeye ni mwaminifu kwenye nyumba yangu yote, yeye nitazungumza naye wazi wazi, yani mdomo kwa mdomo, na hata umbo langu yeye ataliona. Sasa kuna namna mbili kama unahitaji kuanza kutabiri vizuri bila kukosea. Cha kwanza, dili na mawazo yako. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 22 mpaka 24, maandiko anasema turenew mawazo yetu au tutie nia upya mawazo ya mioyo yetu. Na tunapoyatia upya, ina maana tunaacha yale ya kale ambayo yanatupeleka kwenye uharibifu, chuki, hasira, mawazo mabaya. Kumbuka Roho Mtakatifu anafanya kazi na roho ambayo ni nyepesi, ambayo iko huru, yenye kusamehe, isiyo na uchungu, isiyo na wivu, isiyo na mashaka. Na unapokuwa unahitaji Roho Mtakatifu atembee na wewe na karama ya unabii tembee na wewe, lazima uwe tayari kudili na fikra zako. Fikra zako zinapotekwa katika Kristo, kama Wakorintho wa pili sura ile ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6 inavyosema, ndipo unaweza kuanza kuona mambo ya tofauti, kwa sababu akili na elimu na fahamu zako zote zinapowekwa under subjection of Jesus Christ. Kwa hiyo yale mawazo yanakuwa ya Kristo, fikra za Kristo, kwa sababu unakaa kwenye neno, unatafakari neno, unaomba, unaishi maisha matakatifu. Kwa hiyo mazingira yako yote yanakuwa inspired na Roho Mtakatifu. Lakini cha pili unachohitaji ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Roho Mtakatifu ni nguvu. Roho Mtakatifu ni roho inayoweza kumfanya mwanadamu aweze kuona yale yasiyoonekana kawaida. Soma kile kitabu cha Warumi, amini wa Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 mpaka ule mstari wa 13. Nataka nikusomea hapa uweze kuona ni nini namaanisha, kwa nini nasema hivyo, kwa sababu tunapokuwa tuna Roho Mtakatifu au neno lake Mungu, ina maana tunaweza kuaccess kila ambacho kwenye mwili na wa kawaida hauwezi ukakiaccess. Kwa nini? Ni kwa sababu lile neno linatengeneza roho. Maneno ni roho tena ni uzima. Maneno ya Mungu ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo unapokuwa unayasoma unatengeneza roho. Ina maana tunahitaji roho katika kutambua, katika kuchunguza kile ambacho kinahusu maisha ya mtu. Ndio maana neno la Mungu linasema kwamba kama roho wa mwanadamu anachunguza mawazo ya mwanadamu ya moyo, basi roho wa Mungu naye atachunguza mambo ya kimungu kwenye maisha ya mwanadamu au kwenye mambo tofauti tofauti. Kusoma Warumi sura ya 4 mstari wa 12 na 13 anasema, maana neno la Mungu au roho wa Mungu yu hai au ri hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma ndani yake na kuzigawanya nafsi na roho, viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Hilo ni neno, wala hakuna kiumbe kilichojificha au kisichokuwa wazi mbele yake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Unaona, kwa hiyo Roho Mtakatifu ambaye ni neno la Mungu, tunaona ana uwezo wa kufichua. Na kumbuka ukisoma kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5, tunaona kwamba neno la Mungu ina maana linapovaa mwili likaja kwenye maisha ya mwanadamu, tunampata mtu anayeitwa Yesu Kristo. Kwa hiyo ni neno lililovaa mwili na likapewa jina ni Yesu Kristo, lakini neno ambalo limekuwa ni roho na nguvu ndani yetu, huyo ni Roho Mtakatifu. Lakini Mungu ni nani? Ni neno. Kwa hiyo Baba wa mbinguni, udhihirisho wake upo katika mwili na jina ambaye ni Yesu Kristo, na upo katika roho na nguvu ambaye ni Roho Mtakatifu. Sasa tunapotaka kujua siri za mambo yetu ya rohoni, ni lazima tuponde au tutafakari sana neno, tuliishi neno na tuombe kwa kunena kwa lugha sana na kusimamia maandiko matakatifu. Na maana tunapofanya hivyo tunazalisha roho. Tunapofanya hivyo tunaruhusu roho ianze kufanya kazi ndani yetu. Na maana tunaporuhusu roho ikae ndani yetu ifanye kazi na sisi tukageuka moto wa Mungu, ina maana tunazalisha kitu kipya. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Zaburi 104 mstari wa 4 anakwambia anafanya watumishi wake kuwa miali ya moto, na kama tunaona Waefeso 12:29 maandiko anasema Mungu wetu ni moto ulao. Lakini pia maandiko anasema Mungu ni roho. Kwa hiyo tunaposoma maneno yake tunajenga roho, na anasema wanaomtaka wamwabudu katika roho na kweli, Yohana 4:24. Kwa hiyo haya anayokufundisha ni mambo ya msingi ili uweze kuanza kutabiri kwa nguvu na kwa uweza wa juu. Ina maana hayo ni mambo mawili. La tatu ni lazima ukae katika neno ukilitafakari na kuliishi. Yaani kwamba fanya kile neno linavyosema na utaanza kuona matokeo. Lakini cha nne, kaa katika maombi. Na maombi yawe ni kwa kunena kwa lugha, lakini pia na kusoma neno na kusimamia maandiko katika maombi. Na katika kunena kwa lugha usiombe kwa ajili ya kuomba vitu, bali omba ili utengeneze uwepo, omba ili uone katika roho, omba ili ufungue milango iliyofungwa ya kiroho na uweze kuona mambo yasiyoonekana kawaida. Lakini cha tano ni lazima ujitengeneze kukaa katika utakatifu, ina maana kuweka dhambi pembeni na mbali. Lakini mwisho kabisa uwe na mawazo ya kimungu, uwe ni mtu mwenye upendo. Upendo ni kivipi? Kwamba unasamehe, unasaidia wahitaji, unaishi maisha ya kumpendeza Mungu ili Roho wa Mungu afurahie uwepo wako. Kumbuka tunaona ni Kornelio na tunamuona yule Tabita au Dorcas, kwa sababu ya Utu wema, sadaka na misaada aliyoitoa, malaika alimfuata Kornelio moja kwa moja. Lakini pia tunamwona Dorcas alipokufa aliweza kufufuliwa kirahisi kwa sababu ya matendo makuu. Kumbuka, tunapotenda mema, maandiko anasema Mungu anawapenda wampendao na wamtafutao kwa bidii watamwona. Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi 105 mstari ule wa 4, maandiko anasema mtakeni Mungu na nguvu zake, mtafuteni uso wake siku zote. Ina maana kutafuta uwepo wake siku zote. Lakini ukisoma Yeremia 33:3 anakuambia tumuite naye ataitika na atatuonesha mambo makubwa na magumu tusiyojua. Lakini ukisoma Mathayo 7:7 anakuambia omba utapata, tafuta utaona, na bisha utafunguliwa. Kwa unapozingatia haya niliyokufundisha, unaweza kuwa nabii. Kumbuka, ni lazima ujifunze namna ya kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Na somo linalofuata nitakufundisha namna sahihi ya kusikiliza Roho Mtakatifu. Wengi wanahisi Roho Mtakatifu anaongea tu kwa sauti ya hali ya juu. Hapana. Kuna wakati Roho Mtakatifu kweli utasikia sauti moja kwa moja, lakini kuna wakati Roho Mtakatifu hautosikia sauti ya moja kwa moja, ila unaweza kupata ishara, unaweza kuota ndoto, unaweza kuona maono, unaweza kusikia akili, fikra zako, kuna mawazo yanakuja na ile wazo ulikuwa hujalifikiri ila linakuja. Au muda mwingine anaongea kutoka ndani yako, unasikia kuna jambo linahitaji kuzungumzwa kutoka ndani, au kuna jambo unalihisi. Kwa hiyo hayo yote yanaweza kukusaidia. Kumbuka kuna manabii na waonaji. Nabii sana sana wanatumia macho na masikio, lakini waonaji wanatumia milango mitano yote ya fahamu: hisia, mawazo, fikra, macho, masikio, pua. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Unaweza kuwa nabii mkubwa, unaweza kufanya mambo makubwa, kwa sababu ukisoma Yeremia 1:5 anakuambia kabla ya kukuumba Mungu alikujua, na kabla ya kuita Mungu alikutakasa na amekufanya nabii wa mataifa. Kwa hiyo usijione mtu ambaye huwezi ukatumiwa na Mungu au hujaitwa na Mungu, ila hujajua namna ya kumsikia Mungu, ndio maana unaishi maisha ambayo unaona kama hayaleti matokeo. Naitwa Apostle, nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen.